Au mwanzo nilikosea, tamaa moyo ninajutia, kupo chinga ninasumbua. Siku nazo zinasogea, tumaini linapotea, nuru ya moyo inafifia.
Mke wangu, maandazi umeshafanya?
Niambie. Ndio, kilichopelea ni vinywaji tu.
Ah, haina shida. Hapo hela.
Hadija. Abe. Njoo. Chukua hii hela, mwende dukani mkachukue vinywaji na Angel. Sawa. Vipi, umeshaongea naye?
Ya, nimeshaongea naye. Amesema anakuja.
Ndio tunaondoka. Haya, mwae kurudi. Haya.
Hadija.
Abe. Ambia rafiki yangu.
Safi, mzima.
Mimi mzima.
Huyo nani?
Huyu ni mgeni wetu anaitwa Angel.
Ah, unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Basi tuongozane na mimi naelekea huko.
Haya.
Ah, jirani.
Ambia jirani.
Habari vipi?
Salama kwema.
Sio mambo.
Safi kwema.
Kwema. Jirani, mbona umependeza wapi hiyo?
Tunaelekea kwa rafiki yangu Steven.
Sasa jirani, naomba unisaidie chaja yako maana chaja yangu ni mbovu.
Samahani, chaja yangu nilisahau kwenye bajaji wakati natoka kazini.
Basi sio mbaya. Ngoja simu yangu nipeleke kwa Paulo.
Basi sawa jirani.
Haya. Halo? Ndio wanatoka. Kama umefika njia panda hapo nisubiri hapo hapo nakufikia. Ah, vipi?
Safi vipi?
Safi. Nifikishe njia panda hapa.
Ah, okay, poa, haina noma. Halo. Shatoka kijiweni hapo, dakika 5 tu nitakuwa nishafika. Okay, poa, haina noma. Kwanza nini?
Au mwanzo nilikosea, tamaa moyo ninajutia, kupo chinga ninasomewa. Siku nazo zina.
Mr. Kasiani.
Ndio Mr. Steven.
Karibu tuko nyumbani.
Asante sana.
Shemeji.
Beshe mimi.
Tuko.
Asante shemeji.
Mama, huyu ndio yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba anakuja.
Baba. Ah, sawa sawa.
Kaka Siani.
Naam.
Ndio mama yetu.
Sawa kabisa mama, nimefurahika sana kukufahamu. Shikamoo.
Marahaba baba, za nyumbani?
Salama za hapa nyumbani.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Yaani nimefurahi sana mama kwa kunisubiri.
Hata mimi pia nimefurahi kuwaona.
Basi sawa mama.
Karibuni sana.
Asante sana mama.
Ah, amina amina.
Mke wangu huyu.
Yaani Mr. Steven bwana. Leo simfahamu shemeji. Eh? Eti shemeji. Unamsikia anachoongea?
Si unajua utani wake.
Steven hujaacha.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Labda mimi ndio natambulisha jamani kwa labda Steven.
Hata wewe.
Ah.
Samahani, karibuni chakula.
Asante bwana.
Asante.
Jamani, karibuni chakula.
Asante.
Una uhakika ndo hapa?
Niamini mimi kwa Steve ni hapa. Pesa yangu.
Poa kaka.
Poa.
Fikisha nyumbani mwanangu.
Okay, poa, haina noma. Sawa, tutapitia hapa mbele kidogo.
Mama, mimi nimetoka kijijini, inatakiwa nijazie ili sahani nishibe.
Usijali mama.
Eh, hivyo hivyo mwanangu, maana
Mama ana utani mwingi kama mwanaye. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa riziki hii, tunaomba itakaswe itendwe kwa jina lako. Amen.
Amen.
Karibuni.
Asante. Mama, niweze tuswala kizuri. Kwani nikienda nyumbani na shemeji anakuwa hivyo?
Labda kuogopa macho ya watu.
Nitakuwa nishazoea wewe unamlisha. Sogea mlishe.
Yes, nataka nikulishe. Unamuona sasa? Bosi mmoja naona kama ndivyo tayari kachanga tena.
Naongea ndio na wewe umeanza sasa.
Ndugu yangu, maisha haya ni utafutaji.
Samahani kwa kukatisha furaha yenu. Nimekosa furaha ya moyo wangu kwa muda mrefu sana.
Mume wangu, najua sina thamani tena kwako, na kile wazi mimi ni mkosefu mbele yako hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Nilithamini maisha ya anasa nikasahau thamani ya upendo wako. Kikweli najiona mwanamke mpumbavu sana. Hakuna mwanamume bora zaidi yako.
Unachofanya sio kitu kizuri.
Wewe naye. Tafadhali mume wangu, rudisha moyo wako nyuma na unisamehe mume wangu.
Hivi unajua adui akikuonyesha mimi, tazama kwa makini utaliona pengo. Grace, ulinivisha joho la utumwa, nikakosa uhuru ndani ya yangu nilijenga mimi. Nasikitika sana kutaarifu kuwa nafasi yako imempata Messi. Grace, huyu ndio mwanamke ambaye afanye maamuzi yake juu ya maamuzi yangu. Siwezi.
Mr. Kasiani. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni kitovu cha furaha na maumivu kwa binadamu, na hakuna aliyekamilika chini ya jua. Hivyo basi, nakuomba usifanye maamuzi ukiwa na hasira.
Kasiani, msamehe mke wako. Mwenyezi Mungu angehukumu kama unavyohukumu wewe, je, ungepona?
Kuwa na moyo wa kishujaa. Unatakiwa wewe ndo ufanye maamuzi ambayo hayatakuwa na madhara kwa Grace na kwako pia. Sawa? Twende.
Msamehe mkeo.
Sina kumlaumu katika hili. Thamani yangu nimeipoteza mwenyewe. Kasiani mume wangu, ulinikanya kama mwanao pale nilipokuwa nimekukosea. Hukuwahi kuniadhibu. Tafadhali mume wangu nisamehe.
Niache. Grace, niache.
Diana, mimi sina chuki na wewe, maana kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Nakuomba mpende sana Kasiani, mimi nastahili kumpata Kasiani.
Diana.
Kasiani, nakupenda sana, lakini siko tayari kubeba huu msalaba. Kama uwepo wangu maishani mwako ndio chanzo cha kutomsamehe mkeo, basi siko tayari kufa.
Diana. No. Usifanye hivyo Diana.
Kasiani, niko tayari kuwa mke wa pili kama hutojali.
Sawa. Relax. Relax Diana. Haina maana yote ukifanya hivyo.
Au mwanzo nilikosea, tamaa moyoni najutia, kupo chinga ninasomewa. Siku nazo zinasogea, tumaini linapotea, nuru ya moyo inafifia.
Tamaa moyoni najutia, kupo chinga ninasomewa. Siku nazo zinasogea, tumaini linapotea, nuru ya moyo inafifia. Oh, oh. Nilichokifanya ukaona haifai, nikakupenda kweli, hilo sikatai. Sikudhani ni nyonga yangu tai. Oh. Nilichokifanya ukaona haifai, nikakupenda kweli, hilo sikatai. Sikudhani ni nyonga yangu tai. Oh.